Biidhnillah, leo tutajifunza kutoka kwa sahaba Muawiya ibn Abi Sufyan radhiyallahu ta'ala anhuma, sahaba ambaye katika maisha yake yalitokea mengi sana, sahaba ambaye amepata mitihani katika hii dunia, namna ya ilivyopokewa sira na historia yake, sahaba ambaye wengi huwa hatumzungumzi na baadhi ya wanaomzungumza wakawa wanamzungumza vibaya. Huyu ni sahaba wa Bwana Mtume Muhammad na baba yake Abu Sufyan naye pia vile vile ni sahaba wa Bwana Mtume Muhammad. Baada ya kupita saraun au siraun tawil bainahu wa baina tauhid, lakini mwisho wake alikuja kusilimu Abu Sufyan na akamfuata Bwana Mtume Muhammad, akaingia na yeye katika kundi la masahaba wa Bwana Mtume, yeye pamoja na mwanawe Muawiya ibn Abi Sufyan. Tarjama yake kwa kipindi cha nusu saa katika salatul Jumaa kama hii haitutoshi, tuwezi tukamweleza. Tutachukua baadhi ya mukhtatafat miongoni mwa yale ambayo tunapaswa au tunaweza tukajifunza kutoka kwa mtume, kwa bwana mtu, kwa sahaba wa Bwana Mtume huyu. Miongoni mwa yale ambayo alikuwa akijulikana nayo na kusifiwa nayo Muawiya, wanasema kana haliman wasi'a sadr, alikuwa mmoja katika watu ambao kifua chake ni kipana. Ukisikia mtu ana kifua kipana katika lugha ya Kiarabu, saatu sadri sio kifua cha kubeba vyuma vizito, ni kifua cha kubeba mazito yanayomkabili mtu huyu, ndo saatu sadri, ambayo sifa hizi kila mtu katika madai au viongozi anatakiwa awe nacho. Kiongozi yoyote kama hana saatu sadr, akisikia kutoka kwa watu yanayozungumzwa dhidi yake au kumhusu, anapiga kelele, kwa nini mnanisema mimi siko hivyo? Anajitetea. Utaona anazungumza kama kwamba limemuumiza mno lile ambalo analisikia kutoka kwa watu, hususan akiwa kiongozi. Kiongozi hawi hivyo, na mtu kama anapapatika na yale yanayosemwa dhidi yake, yanayozungumzwa juu yake, na anaona kama anataka kujitetea kutokamana na yale anayoyafanya, hata kama yuko sawa, huyo hana zile akhlaqiyati za uongozi. Akitaka akauze aiskrimu kwa sababu ndipo atakapopendwa na kila mmoja, na hata huko kwenye aiskrimu wagonjwa wa sukari watakuchukia. Sasa Muawiya ibn Abi Sufyan alikuwa ni kiongozi kwa zaidi ya miaka 30. Aliwahi kuwa kiongozi katika wakati mrefu mno. Kwa hiyo bila shaka kuna mengi ambayo viongozi wanaweza wakajifunza kutoka kwake. Miongoni mwa hayo mengi yaliyokuwa nayo, moja ni saatu sadri au wasaatu sadri, ni kifua chake kilivyokuwa kipana cha kuweza kuhimili na kubeba.